Na dakika 90 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam zimemalizika kwa klabu ya Yanga kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Monastir. Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele ndio walioipatia ushindi siku hii ya leo klabu ya Yanga. Tuko hapa na mchambuzi wetu wa zamu siku ya leo Lutengano Cheo TZ apate kutuchambulia kiundani kiufundi mchezo ulikuwaje na nafasi ya klabu ya Yanga kuelekea sasa katika ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Endelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.
Lutengano. Naam, naam, naam.
Habari bana, tumeshuhudia mchezo mzuri sana jijini Dar es Salaam katika dimba la Mkapa.
Fresh kabisa.
Yanga anakwenda kupata alama 3 na kuwa na alama 10 katika kundi ambalo yupo yeye Monastir pamoja na TP Mazembe. Mchezo ulikuwaje kwanza?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza nianze kwa kuwapongeza Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu ni mwaka ambao kwao unaweza ukawa wa bahati sana kwa kile ambacho wamekifanya. Walianza toka msimu upita ambapo walianza kuwa unbeaten kwenye ligi, wakafanya vizuri sana kumpiga mtani wao Simba ambaye alikuwa anawasumbua, lakini sasa hivi wameenda kufanya kitu kikubwa ambacho walikaa takriban miaka 40 toka walivyoingia ile 98, wakaja wakaingia 16, 18, wakakaa miaka 4, wamekuja kuingia tena sasa hivi. Na sasa hivi si tu kuingia tu kwenye hatua ya makundi, bali wamevuka na kwenda robo finali kwa mara yao ya kwanza toka klabu ya Young Africans ianzishwe, kwa sababu ni kitu ambacho watu walikuwa nakitegemea kutokana na usajili, kutokana na uwekezaji, kutokana na ukubwa wa ligi yetu ambavyo umekuwa. Ligi imekuwa ni bora sasa hivi, inatajwa kuwa ni miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu ambacho kinaonekana kwa Young Africans ni kile ambacho kimekuwa kina muendelezo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kama unavyojua hawa ni mapacha. Kwa kile ambacho wanakifanya Simba, lazima kama ni kizuri, lazima Yanga mashabiki watahimiza wakifanya ili kiwe bora zaidi kama ambavyo wamefanya Simba. Kwa hiyo kongole kwa Yanga kwa kile ambacho wamekifanya, na leo ni pongezi sana kubwa.
Bana, magoli mawili ya Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele, tunaona magoli yanayotengenezwa, tunasema ametengenezwa. Unaionaje sasa tactically Yanga ya Nabi katika upachikaji wa mabao?
Kwanza nianze kumsifia Mwalimu Nabi ambaye kwa hii leo kwa namna ambavyo mpira aliuanzisha ilikuwa ni tofauti. Ameanza na kijana Baka ambaye hakuonekana kuwa chaguo kwa watu wengi sana. Ukiangalia vikosi vingi vya watu walivyokuwa na vitaji hakuwa chaguo, lakini naweza nikasema ni mwalimu ambaye amekuwa anaweza kusoma timu nyingine kabla hajaingia kwenye mchezo, kwa sababu aliangalia mchezo iliyopita ya Monastir, wamefunga magoli sita, wamefunga magoli sita. Katika magoli sita ambao wamefunga magoli manne kati hayo yamefungwa kwa mipira ya kona, mipira ya faulo. Na Abubakari ambaye Traore ndo alikuwa anaonekana kuwa hatari zaidi, ambaye pia hii leo alianzia nje kwenye mchezo wa ile wa US Monastir ambaye amefunga magoli matatu. Ukiangalia Nabi alikuja akaingiza Baka na Mwamnyeto ili waende kusave kile ambacho kimeonekana. Baada ya kikosi kutoka, mwalimu na yeye wa Monastir alikuja akatoa baadhi ya nyota wake ambao wamekuwa wakitumia mipira ya juu kufunga ili aje acheze na Yanga mipira ya kawaida. Ubaya wake ni kwamba Young Africans alikuja akaingia na viungo wengi ambao wana uwezo wa kucheza na mpira eneo la ulinzi, lakini wakitumia wings kwa za eneo za pembeni ambazo zimekuwa msaada sana. Morocco amefunga amekuwa na assist mbili mpaka hivi sasa. Umemtaja Kennedy Musonda. Musonda kwa sasa ndio ni mchezaji pekee wa Young Africans ambaye amehusika kwenye magoli mengi, magoli matano. Ameassist mara tatu, kitazama amefunga magoli mawili. Leo amefunga na mechi iliyopita alifunga pia, amefunga magoli mawili. Fiston Mayele ana magoli matatu. Fiston Mayele amezidiwa na Po yule Mghana ambaye anacheza kwenye Rivers United ana magoli manne. Fiston Mayele ana magoli matatu. Katika wachezaji ambao wametengeneza na kuassist mara nyingi, Kennedy Musonda yupo pale, ameshika nafasi ya pili kama sikosei. Young Africans mpaka hivi sasa kwenye reti, ukiangalia uwezo wa timu nzima kwenye uchezaji, kuanzia kutengeneza nafasi, uwezo wa kufunga magoli, kufanya nini, ni klabu ya pili na ina 6 point kama 17 nyuma ya Rivers wanaongoza, wanafuatia Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia kwa jumla ambavyo unaiona Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya, pongezi kwanza kwa Mwalimu Nabi ambaye ameanza kuteua kikosi ambacho kinakuwa ni kizuri zaidi kwa wao ambao walitazamia kumuona labda wanaweza kumuona nani Dickson Job akicheza eneo la chini ili iwe rahisi kwao kufunga, lakini wanakutana Bwana mdogo Baka ambaye kidogo kuna muda fulani kama tempa ilikuwa inamzidi hivi, kuna muda alikuwa anapiga chenga, wanapokonya mpira, kuna kosa alifanya Bakari Nondo Mwamnyeto upande ule wa magharibi. Bahati nzuri kwake tu ni kwamba uwanja ulikuwa na maji sana, ukamsaidia yule forward wao kwenda kushindwa kwenda kufunga goli. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Young Africans ni timu ambayo kwangu mimi naona inastahili pongezi kwa kila anachokifanya. Walikuwa wanasifika kuwa ni timu ambayo inakuja kama second, yani Nabi anasubiri isome timu, na ndio maana ukiangalia katika magoli 42 ya ligi kuu, magoli 22 Young Africans yamepatikana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza walikuwa wanatoka bila goli, lakini sasa hizi unaona Young Africans wanaanza kwa kupress vizuri sana. Angalia leo kazi aliyoifanya Morocco, angalia kazi aliyoifanya Kennedy mwenyewe. Goli la Kennedy alilofunga ni yeye alitoka na mpira chini akampa Aucho, Aucho akapiga pasi ya kisigino ikageuka, akapeleka pembeni, Morocco akaingiza maji, anakuja Kennedy anafunga kwa kichwa. Ni kitu ambacho kizuri alikifanya. Kuna majaribio mawili ambayo Yanga waliyafanya. Kuna moja la Fiston Mayele, dakika za mwanzoni kabisa anajigeuza mwenyewe anapiga mpira, golden saver wa timu ya Monastir, goalkeeper ambaye pia si goalkeeper wa kwanza wa timu ya Monastir, ni golikipa nambari 2, lakini amefanya save mbili maridadi sana, save ya Mayele na save ya Juma Shabani ambayo zilikuwa zote zinaweza zikazaa magoli, lakini ukiangalia bado Young Africans walikuwa bora zaidi ya timu ya Monastir. Kwa hiyo kwa moja kwa moja kwangu mimi, kwa jinsi ambavyo nimeutizama mchezo wa hii leo, kwa jinsi ambavyo nimeona performance ya kiwango cha wachezaji wa Yanga pamoja na kiwango cha wachezaji wa Monastir, kwa asilimia kubwa performance kubwa ilikuwa kwa Young Africans.
Na moja kwa moja nipe asilimia zako kwa Yanga hii ya msimu huu kuelekea sasa katika hatua ya robo fainali, nusu fainali mpaka fainali. Je, inaweza ikafika hatua hizo na kuvuka?
Kwa timu ambazo zipo mpaka hivi sasa nadhani Young Africans kwangu mimi bado kuna ugumu kidogo kumpa asilimia nyingi Young Africans kwenda kuvuka. Naweza nikampa asilimia 50 tu, katika 50 naweza nikampa asilimia 50. Katika 100 naweza nikampa asilimia 50, katika 10 naweza nikampa asilimia 5, kwa sababu timu ambazo anaweza kukutana nazo ni zile zile ambazo Yanga zimekuwa zinamsumbua Yanga mara nyingi mara nyingi. Kuna Rivers United yupo, kuna Pyramids yupo, ukiangalia kuna hawa ambao wapo Monastir, ukiangalia kuna Marumo, kuna timu ambazo yani ni level ambazo zimekuwa zinamsumbua Yanga kwenye michuano iliyo hii ambayo alikuwepo. Katika kipindi chenye Yanga aliingia katika mpaka hivi sasa Yanga ameingia mara 4 kwenye hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi hiyo hiyo mara tatu ambazo ameingia Young Africans, mara mbili alikuwa wa mwisho kwenye kundi, kama ambavyo unamtazama TP anakoelekea sasa hivi. Katika mara tatu ambayo Young Africans aliingia hakuwahi kuibuka na alama zaidi ya 4 kwenye hatua ya group stage. Ndio msimu wake huu wa kwanza ambao ameingia na anaenda na alama nyingi zaidi. Kwa hiyo unavyotazama ni Yanga ambayo kwa Nabi ambavyo anaiendesha ni Yanga ambayo inaonekana kuwa ni bora na imezoea mashindano. Lakini ukija ndani ya mchezo kuna baadhi ya moment ambazo kama wachezaji wanazimiss. Ukiangalia kwenye eneo la kiungo, yes, Nabi anaweza kani mwalimu ambaye anaenda na tactical zaidi. Yaani ni mwalimu ambaye hategemei uzoefu kwamba kwenye kikosi lazima utamkuta nambari 10 mtu anaweza kupiga mashambulizi sijui nini. Nabi yupo tofauti tofauti. Leo umemtizama, hakuwa na nambari 10 kwenye uwanja. Alikuwa na Khalid Aucho pamoja na Sure Boy, alafu alikuwepo pia nani huyu nani Mkongo huyu alikuwa na Yannick Bangala.
Yannick Banga.
Wote hao waliokuwa wanacheza hakuna mtu ambaye alikuwa anasogea kwenye eneo la mwisho kabisa la Young Africans kuweza kutoa assist. Lakini Kennedy Musonda na Fiston Mayele walikuwa wanafanya kama kuchange, wanabadilishana, wanaenda mmoja anarudi chini, mwingine anapanda juu. Kwa hiyo Young Africans kwa wakati wote ambao walikuwa wanacheza ni timu ambayo yani kutabirika kwamba inakwenda kucheza hivi ni vigumu, lakini unaona kabisa Young Africans inapata matokeo na inaenjoy mpira ambao walikuwa wameicheza. Sasa hivi wametai alama na Monastir, kila mtu ana alama 10 mmoja wapo, lakini Young Africans anamzidi Monastir ambaye anabakia na goli moja juu ya Monastir. Kwa hiyo Young Africans anakwenda nafasi ya kwanza. Advantage ya Young Africans ni kwamba anakwenda kucheza na mtu ambaye atakuwa wa pili kwenye group endapo matokeo yatabakia hivi hivi, kwa sababu kila mmoja ana mchezo mmoja mmoja umesalia. Lakini kwa muendelezo wa TP Mazembe ambao unaonekana ni dhahiri TP Mazembe anaweza akaenda kupoteza alama mbele ya Young Africans tena akiwa nyumbani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa anapewa asilimia kubwa sana Young Africans kufuzu.
Kwenye hatua ya nusu fainali, kwenye hatua hii inayofuata kwenda kwenye hatua nusu fainali, kwa sababu timu ambazo anakwenda kukutana nazo ni second option kwenye group. Anatoka best loser nambari 2, anatoka anaenda kukutana na Young Africans. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama atazichanga karata zake vizuri, ninampa 50% kwenda kufuzu hatua nusu fainali kwenda fainali. Lakini kuna nyakati ambazo Young Africans amekutana na watu ambao anakwenda kukutana nao tena, kama hivyo ambavyo nimekutajia Rivers United ambaye mpaka hivi sasa.